Hivi nataka nimpeleke Makete. Atakayempokea mchukue. Kwa sababu analipa na dola zinabaki. Unanyamaza kimya, anapigana. Tumemwona kwa Ashura. Sijamfanyia maombi. Ila tu usiku niliona mashambulizi. Wananishambulia. Kuna watu wameanguka chini, hawajiwezi, wanasema chanzo cha mateso haya ni mtumishi Lusia. Nikasema hii Ashura.
Amina.
Adui zake wameanguka miguuni mwa mtumishi wa Mungu Lusia. Kwa nini walianguka miguuni mwangu? Walimuona Mungu wangu. Jamani, amepona. Mungu wa Lusia ni mponyaji. Si umemwona na sura imeanza kuwa mweupe. Alipofika hapa alikuwa mweusi. Hivi wakimuona wa kule Makete, si watasema Lusia mchawi? Tutatukanwa kwa ajili ya jina la Bwana. Hivi waliokuwa wamemwona Ashura, tutakaporudi naye kwenye mkutano, hawatainua Mungu wa Lusia? Usimdharau usiyemjua. Walikuwa hawamjui Mungu wa Lusia kwamba ndiye anaponya, ndiye anaokoa, ndiye mshindi. Tunaenda kuambia watamkiri tu. Na uzuri Mungu wa Lusia ana mifano. Ni injili halisi. Tunao wawili wa Makete, tupone simama. Walitoka Makete. Haleluya. Acha tupone, nasema nililala sana na mapepo makaburini, nataka niimbage kwaya. Alafu sasa anataka aende na Makete mkutanoni akamwonyeshe shetani wa Makete kwamba nilimpata Mungu akiwa ndani ya.
Ayubu, mjue Mungu uwe na amani. Ayubu akasema nina amani hata kama na vidonda. Nani alingemgeuza Mungu Ayubu? Kitu hicho amefanya Mungu yeye mwenyewe. Tunaona maandiko, yeye ni mmoja. Nani awezaye kumgeuza? Tumeona kwa Lusia. Aliposema Lusia, nimekuita kwenye utumishi. Ni mmoja. Hana vikao na wanadamu. Nani amemgeuza? Wamegeuzwa wao. Wakikutana na Lusia wanageukia huko. Ila walitaka wamgeuze Lusia. Wameisoma namba. Wameisoma nini? 14. Kwani yeye hulitimiza. Haleluya. Kwani yeye hulitimiliza hilo nililoamuliwa.
Amina.
Nililoamuliwa. Kwani yeye Mungu, Ayubu anaongea, hulitimiliza hilo nililoamuliwa. Kila alichokuwa ameamuru Mungu kwa Ayubu ni lazima kitimize kwa ajili ya utukufu. Ni lazima Ayubu asipitie majaribu tu, atoke kama dhahabu. Na Mungu ndivyo alivyo. Kila alichokuamuru kwako lazima kitimize.
Amina.
Haachagi viporo Mungu. Hata ungesema Mungu alisema nakufa naondoka, nasema huondoki, mimi ni mmoja, nani atanigeuza? Tena mambo mengi kama hayo ya pamoja naye, ni mwaminifu.
Amina.
Sio mwongo. Haleluya. 15. Kwa hiyo naona taabu mbele ya uso wake. Ayubu anasema huyu mtu ni muweza, huyu mtu ana nguvu, wala siwezi hata kumgeuza. Tena mbele yake naona taabu. Ni kweli niko mbele zake, naona mateso, naona kudharauliwa, naona kuachwa, naona kutengwa, lakini ndio niko mbele za Mungu wa Lusia, naona taabu mbele zake, lakini nikifikiri namuogopa.